Hata kuendeaje, lazima ukuwe na ile siri yenye hutawahi ambia msee, ni yako na ni yako alone. Hata hiyo knowledge pia nani ashainipasia kwangu. Ondiek NYUKA QUARTER. Nikiwa huko KBC, au najua ni wasee conversation zao ni machua.
Yeah, ni mabuda.
Ni mabuda sana. Ananiambia, kuna time aliniambia hakuna kitu important kwa life ya mwanaume kama kukuwa na secrets. Ama alinipea example, kuna siku alikuwa anatengeneza hao. Hiyo hao ikafika first floor. Ikakuwa yeye watu wa bankiko wamekata kumjenga tena. Unaona mambo zake haziendi fiti. Huko penye wako mndesha zinachelewa, unajua tu kawaida ya nini. Sasa hadi kejani tena hadi aongeleshwi, sawa, juu tena sukuma tena imekuwa sana. Tena mzee, hii sukuma imekuwa sana. Tena watu wamuongelee. Anasema yeye out of nowhere. Sio keja ilikuwa imesimama sasa mwezi mzima, watu wanashindwa rada, hata hiyo mwezi amesota. Sema hiyo ingine kila kitu ilikuja, mchanga zote, mafundi, nini nini. Hadi wife wanastuka na kwa manze yenye iza manze tulikuwa tunakupeleka mbio yenye juu, hadi wanashindwa hiyo do imetoka. Na yeye anasema alikuwa nayo ile ya secret account, ile hata nani hata nani hata nani hata nini ifanyike haezi itoa.
Yeah.
Na hakuna mtu anaweza ijua. So anasema hiyo inakupa ile hadhi, ile heshima. Like ananiambia hata kama imagine tu siku moja umeenda kwa madhako, ukamwambia madhe leo tunatengeneza house 6 bedroom, na utengeneze ukweli, na kumwambia nachanga do next month ndakuja tutengeneze hao 6 bedroom. Like ile iko na impact zaidi kwa life yake.
Ile surprise.
Yes. So lazima tujifundishe kukuwa na surprise factor kwa life yetu, kwa kila kitu tunadu.